Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Narok County kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir, ambapo chama cha DCP cha Rigathi Gachagua kinaendelea na ziara zake za kisiasa, kinaendelea kung'ang'ana juu chini ili kuhakikisha kwamba wanamng'atua William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha eneo bunge pale Emurua Dikiir. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu yale ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto na chama chake cha UDA, huku DCP ikiendelea kufanya juu chini ili kupata hiki kiti cha eneo bunge la Emurua Dikiir, ningependa kukuomba ulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kule Emurua Dikiir sasa wameamua mambo ni one term, na vile hali ilivyo sasa hivi pale ground ni kama kweli UDA imeshindwa kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua, kwa sababu siku zinazidi kusonga. Imesalia sasa hivi takriban siku 3, kwa sababu tarehe 14 ndio uchaguzi utakuwa unafanyika, uchaguzi mdogo pale Emurua Dikiir. Unaona bado viongozi wakubwa wa UDA hawajaweza kufika pale ground. Unajua ile kipindi, watazamaji wangu, walimtuma mmoja ya wabunge ambaye ni Aaron Cheruiyot. Yale mapokezi yake, watazamaji wangu, yalituma ujumbe kwa serikali ya Kenya Kwanza pamoja na UDA, na tangu kipindi kile wakajua ya kwamba hapa ground sio kurahisi, ni lazima waende wapange, wa strategize vile ambavyo watakuja kuendelea na ziara zao za kisiasa pale ground. Na tangu kipindi kile, watazamaji wangu, UDA haijakuwa ikipokelewa vizuri pale Emurua Dikiir. Viongozi wanaambiwa one term, wanaambiwa Ruto must go, unaona wanakuwa heckled na hasa na hata watazamaji wangu, hizi kampeni za UDA pale Emurua Dikiir hazijaweza kupamba, hazijaweza kuwa na mbwembwe na hazijaweza kushika moto kama vile ambavyo DCP inaendelea kufanya kila uchao. Yaani kama kuna eneo ambalo William Samoei Ruto ama UDA inaonyeshana kabisa itakuja kushindwa ni pale Emurua Dikiir. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea, naye bibie aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikiir Joanna Ng'eno yuko pale ground. Nataka nikupatie fursa uweze kumsikiza na yeye ako na ujumbe gani kwa watu wa Emurua Dikiir. Kweli huyu bibie Joanna Ng'eno ndio atakuja kuikomboa UDA pale ground, watazamaji wangu, ikiwa imesalia siku 4. Kwani hizo siku zingine zote alikuwa wapi? Mbona hakuwa amejitosa kwenye ulingo wa kisiasa baada ya bwana yake kuiaga dunia? Kabla sija kuikia hii video kutoka kwa bibie Joanna Ng'eno, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Nimesikia mumeniambia munataka niwaitishe ile kitu ambayo nataka. Si mumesema hivyo? Na mimi niko na kitu ya kuitisha. Na nataka muniambie kama mtanipea. Si ndio? Haya. Nataka nimuombee governor. Gavana wetu. Gavana wetu anaitwa nani? Anaitwa nani? Patrick Ntutu. Tukisema hivyo tunasema nini? Patrick Ntutu, governor. Ile vitu ambayo tunapata ni governor ndio anatusaidia. Governor wetu anatusaidia sana, hata kama hamuoni. Mimi ninawaambia na siwezi danganya, hakuna siku nitawapeleka ile njia ambayo hamfai kwenda. Mimi nitakuja kuwaonesha njia. Na mpaka 15 bado mimi ni mama wa hii constituency. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo ninawaomba tushikilie chama yetu. Tushikilie chama yetu. Na tushikilie governor na tushikilie president. Si ndio? Mbona hamsemi kitu? Tunashikilia nani? Na nani? Na chama. Chama yetu ni gani? UDA. UDA inasema nini? Kazi ni? Tutapata aje kazi tukitoka UDA? Kazi inatoka kwa chama. Na mpaka tushikilie chama ndo tushikilie watoto wetu. Ndo tuendelee kuwasaidia. Ndo tusonge mbele. Ndio sio ile kazi yenye Joanna alitufanyia iishe saa hii juu tunataka kuhama. Hatuhami, tunakaa hapa. Si ndio? Tunakaa wapi? Tunakaa hapa. Na mimi ninawaomba na ninawanyenyekea, tupige kura.
Sitaki kusikia mtu akisema aendi kupiga kura. Amupige aje kura na huku ni nyumbani? Msipopiga kura tutasonga aje mbele? Mnataka hii constituency ishe hivyo tu juu ya feelings, juu hamtaki kupiga kura? Lazima watu wapige kura. Hiyo ni democracy, si ndio? Na nataka tujitokeze kwa wingi. Na hiyo siku hata mimi nitakuwa, lakini nitakuwa huko Mogondo. Na nyinyi pia nataka mujitokeze, muende mupige kura. Na mupigie nani? Mupigie chama yetu. Msiangalie vitu zingine. Kama mimi siangalii hizo vitu, nawaomba tuangalie chama, tushikilie chama yetu. Ikifika huko mbele, tutarudi hapa tujadiliane tena, tuamue venye constituency itasonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Kwa hivyo leo ninawaomba tushikilie governor, tushikilie chama, na hiyo yote tushikilie nani? President, kwa sababu huyo ni wa nani? Ni wa nyumbani. Tunaenda kushikilia watu wa nje aje? Kwani mnataka kujiletea aibu hata nyinyi? Mnataka kujiletea aibu? Hapana. Haya.
Naam, sasa watazamaji wangu, mahali imefikia hatujui ni nani ambaye atakuja kukomboa chama cha UDA, ni nani ambaye atakuja kumkomboa huyu mbunge wa UDA pale Emurua Dikiir, kwa sababu viongozi wengi wamejaribu, wanakuja pale ground wanapata ya kwamba mambo ni one term, wanakuwa heckled, wanafukuzwa, mambo pale ni green. Unaona imefikia mahali mpaka wamama, watazamaji wangu, hawahitaji t-shirt, hawahitaji kofia, wao wenyewe wanajipanga, wanatafuta zile carrier bag, wanajifunga kichwani na wanasema ya kwamba wako sawa wakiwa hivyo hivyo. Mambo ni green, mambo ni DCP. Sasa UDA itapenya pale ground. Watazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na huu uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika wiki hii tarehe 14 kule Emurua Dikiir. Unaona kweli kipindi hiki UDA ama William Samoei Ruto atafaulu kumdhibiti Rigathi Gachagua pale ground? Ukizingatia kwamba uchaguzi mdogo ambao ulipita mwaka uliopita, chama cha UDA kilionekana kujinyakulia nafasi zaidi kuliko hiki chama kipya cha DCP, lakini sasa hivi unaona miezi 6 baadaye DCP inazidi kupata umaarufu, na katika huu uchaguzi mdogo ambao unakuja hatujui mambo yatakuwa namna gani. Na kama uko pale we ground, mtazamaji wangu, pale Emurua Dikiir, sijui ground inasemaje, sijui kama ni mambo ni two term ama ni one term. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na huu uchaguzi mdogo ambao unakuja kule Emurua Dikiir. Unaona William Samoei Ruto ama UDA kipindi hiki itapata kitu pale ground ama DCP ndio kusema, na DCP ndio itajizolea hii nafasi ya Emurua Dikiir pamoja na kule Ol Kalou. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kuomba tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.